Wa kuchoka sina hiyo usiku ninalala, hata nilikuwa kama nina kidonda hapa, mpaka nikikohoa nasikia harufu ya damu. Imeisha. Sijatumia inhaler kwa siku ya tatu leo, na huwa natembea nao, but hata sasa sijakuwa nao toka juzi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninalala vizuri.
Amen. Amen.
Kitu kingine ambacho Mungu amenifanyia nikiwa hapa, nina shida ya miguu. Nilipata ajali nikavunjika miguu, magoti yangu yote miwili na huku chini. Kwa hivyo nikikaa mpaka kunyanyuka ni lazima niwe supported. Kwa sababu siwezi kuamka, ile nikiamka haraka naanguka, ina twist.
Kwa hiyo ina maana ukikaa kunyanyuka mpaka usaidie.
Mpaka mtu anishike mkono, kwa sababu nilipata kama semi paralysis upande mmoja. Kwa hivyo siwezi kuamka mwenyewe, ni lazima nikikaa chini ndo kabisa lazima nipate support ya mkono huu wa kushoto, mtu aninyanyue ndo ninyanyuke. Hata nimeota sugu goti moja.
Yes.
Lakini ninamshukuru Mungu, nimehudhuria maombi hapa siku mbili kwa ajili ya miguu. Jana ni siku ya kwanza mimi kuchuchumaa kama mtu mwingine yeyote anavyoweza kuchuchumaa.
Amen. Amen. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Haleluya!
Maji nilikuwa nakaaje chooni kujisaidia. Fikiria mimi ni mama na hili ni umbo sio la kwangu, sasa limepungua kwa sababu nilikuwa mkubwa. Ila niliambiwa lazima upungue ili at least uweze kujimudu. So hivi ni kupungua kwa sababu ya kufanya mazoezi. Lakini nilikuwaje nakaa chooni? Ilikuwa ni shida, lazima nitumie choo cha kukaa.
Ndio.
It's terrible. So inabidi nitumie ndoo, ndo niweke ndoo huku na huku nikae. Bado nitakaa kunyanyuka, I need support. Kwa hivyo kwenda chooni ilikuwa ni kitu ambayo inaniumiza kichwa.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya! Yesu mtenda miujiza. Yesu mtenda miujiza. Haleluya, haleluya. Sema amina. Alikuwa hawezi kuchuchumaa. Sasa anasema chooni anaweka ndoo huku,
Hata kuchuchumaa siwezi kabisa.
chooni anaweka ndoo huku na huku. Wewe nakufikirisha, fikiria hayo mateso. Unajua, nakujaribu kufikirisha hayo mateso. Umepitia kwa muda gani hiyo changamoto?
Kama miaka 6-7 hivi.
Miaka 6-7.
Ndio.
Eh, mama.
Siwezi kupanda stairs, siwezi kupanda ngazi. Yaani nikienda ofisi ambayo haina lift, lazima nipate mtu au ni limpon.
Ngazi. Haina lift.
Ushike ile unapanda ngazi kwa kuvuta upande mmoja. Ndivyo nilivyokuwa nafanya.
Jesus.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi naweza kupanda ngazi, naweza kuchuchumaa, yani Mungu ananiinua kila
Jesus. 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 Hebu panda hapa, hebu panda hapa tuone kama unaweza kupanda tuone.
tena natumia huu mguu ambao ulikuwa haufai.
Ehe. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi tena kwa Yesu.
Nilikuwa siwezi kutegemea, nikikanyaga una twist. Wewe unaanguka upande huu. Siwezi kama kubeba mtoto hivi, nikilemea upande huu lazima niende nianguke. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi natembea vizuri, yale maumivu kuvimba miguu tena hamna. Lakini nina ngozi. Nilipovunjika nimeweka POP mguu kaoza kwa fungus. Wakasema ni ile nini? Ile jiwe, ile cement walionifungia imereact kwa mguu wangu.
Imeleta shida. Kumbe ni pepo.
Yeah, lakini jana nilikuja kuombewa hapa nilimshangaa Mungu sana. Nilikuwa ni ngozi nikikwangua hivi mguu unawasha, nikiukwangua unatoka tu magamba kama nyoka. Unaisha na unawasha sana, kitu ambacho haijawahi kutokea. Lakini jana umewasha sana. Leo nimeoga, nimepaka mafuta na uona mzuri.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Mungu amenitendea.
Amen.
Sitaki kunyamaza ili Mungu aendelee kufanya mambo mengi kwenye maisha yangu.
Amen.
Ndio maana nimesema leo ni Mungu, naomba tu nimwaibishe shetani ili ajue kwamba amenitesa miaka na sasa imefika mwisho.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi.
Niko
Yesu amekutendea mtumishi wa Mungu, na shetani amekutesa, lakini Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Na inawezekana, nimesema kwenye mkutano, Mungu anaweza akawa watafuti watu wengi sana.
Lakini kuna mtu mmoja kama huyu ambaye ameteseka miaka zaidi ya 6, anapata shida usiku, lazima ulize vitu ndo alale zaidi ya mara moja mara mbili. Na asma imeisha, alikuwa hawezi kukaa chooni, anateseka, hana mtoto wa kike, ana watoto wa kiume tu. Kwa hiyo unaweza kaangalia hali halisi ilivyokuwa, ilikuwa si rahisi. Najua mama, mnajua. Bwana sasa naomba Mungu wa mbinguni aendelee kukutendea zaidi, aliyekutendea akutendee zaidi katika jina la Yesu, na hali Yesu rudi tena kwako katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri sana sana sana. Mungu akubariki.